Unadai kunitukana mimi? Wewe umenisahau eh? Hivyo unahisi hapa mimi siwezi kufanya kitu chochote, sio?
Huwezi kunifanya chochote.
Eh.
Baba, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Naam mwanangu. Jambo gani tena?
Tangia nikiwa kwenye hali hii, kuna vitu vinanitokea hata sivielewi.
Kitu gani tena mwanangu?
Yaani unaweza ukakuta labda nimelala usiku, nahisi labda kuna mtu naye nimelala naye mle ndani. Yaani kabisa nasikia mtu kama anakoroma. Hata nikiwa njiani natembea, nahisia kabisa kwamba kuna mtu naye ananifuatilia.
Hilo tatizo mwanangu. Na kama tatizo hilo kusema kwamba nilifanyia ufumbuzi wa aina yote mimi siwezi. Na wewe laiti kama ungewahi kubeba mimba huko nyuma, yalikutokea hayo haja kutokea ndo hii mara ya kwanza na kutokea, ningejua pengine ni taratibu wake. Lakini wewe kwanza mgeni na hali hiyo, na isitoshe hata mimi kujua shida hiyo ni kitu gani, kwa kweli inanichanganya mwanangu. Ila nitakachokifanya hapa mimi nitakwenda kwa yule mtaalamu wako. Sawa mama. Kama akiwa na hola hola au ujanja wote ule, basi nikuletee hapa ikusaidie. Eh?
Sawa mama.
Umenielewa kwa hilo eh? Basi vumilia mwanangu, nitaenda kumuona muda si mrefu hapa. Kimkuta tu basi nitakapoambiwa nitakuletea mwana.
Sawa baba.
Haya, asante. Ndugu yangu, sasa kuna tatizo. Ile binti toka umtengenezee ile hali ya madawa yale. Sasa kuna vitu vya kiajabu ajabu vinavyomsumbua. Mara akilala kitandani anaota kuna mtu anakuruza hapa. Mara akisema sijui ageuke hivi, na anasikia mambo mengine yasiyoeleweka. Kwa kweli imekuwa tafrahani nyumbani. Nikaona mzigo mkubwa mpe msukuma apeleke. Nikamwanije nikujulisha hiyo hali ilivyo nyumbani kwa sasa. Sikae na tatizo, shaka katokea mambo nisiyotambua.
Wacha hoyo. Ni kweli kuna tatizo, kwani tayari ameshajifunga, na kama amejifunga ni tayari hilo limeshakuwa tatizo.
Naam, ameshajifunga kwa sasa.
Hiyo hali ambayo anayoisikia ya mtu kukuruza, kukoroma, huyo ndio baba wa huo ujauzito. Kwa hiyo hatakiwi kubuguziwa na mtu yeyote yule. Hatakiwi kukasirishwa. Maana kama atakasirishwa basi anaweza akatokea maafa makubwa sana.
Tufanyeje sasa?
Cha kufanya kama matatizo pia yatazidi, basi kuna umuhimu mkubwa wa kurudi tena mzimuni ili twende tukafanye tambiko. Umeelewa?
Nimekuelewa na nimekusikia vizuri sana.
Sawa.
Wewe vipi?
Safi, shikamoo dada.
Kuna shida gani?
Hii ni shida ya mapenzi. Ametoka na miguu yake, amerudi amebebwa na marafiki zake.
Inamaanisha ameenda kule ndo amerudi yuko hivi?
Ndiyo dada.
Kaka, kaka. Wamechokoza vita. Ila ndo inaanza.
Baba.
Habari za saizi?
Salama baba, shikamoo.
Vipi hali yako Toa?
Sijambo kidogo baba, za utokako huko.
Unaendeleaje?
Baba, nilikuagiza maembe.
Kweli mwanangu. Lakini maembe sokoni hakuna leo. Na nimeona hakuna na mawasiliano yote hatuna, basi nikashindwa hata kuchukulia kitu kingine.
Basi sawa baba, hamna shida.
Vipi, hujaenda kumuona mwenzio?
Mwenzangu nani baba?
Huyu mtalaka wako?
Baba, hivi mambo yote alionifanyia yule mwanaume wewe huyakumbuki? Kitu ambacho siwezi kufanya baba ni kunyanyua miguu yangu hapa na kwenda kumuona yule mwanaume. Siwezi.
Sikiliza. Wewe mpaka sasa hivi ujauzito hakuna mtoto anayejua mwenyewe nani. Na wewe toka umeachika hoda mtu yote uliokuwa naye useme pengine amekuoa. Sasa hivi utamwambia nani kwamba hiyo mimba ya nani? Eh? Wewe unashindwa kujitambua. Hivi yule shetani yako ataelewa hiyo mimba kwamba ya nani? Mwisho atakuja kuniambia
Baba! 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 Baba, umepatwa na nini baba? Baba! Baba! Baba, umepatwa na nini?
Acha. Mwachile mikono yake.
Mganga, hii hali iliyomkuta babangu inasababishwa na nini?
Wacha. Mali mali. Nilimwambia anapoona mabadiliko ya aina yoyote yale, basi ni lazima aje anieleze, lakini yeye amedharau. Usijali, hiyo dawa niliyompatia atakapopata nafuu, basi hatuna budi kurudi tena mzimuni ili twende tukafanye tambiko. Mnaelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Hampaswi kudharau. Sawa? Hai. Wacha. Hai.
Dada yangu, babangu amekutwa na nini mpaka anakuwa katika hali hii? Sio kawaida yake kuwa hivi. Hata hajazungumza na mimi hata kidogo.
Mimi mwenyewe sijui kaka. Baba alianguka tu na ndio hivyo unavyomuona.
Baba. Baba, naomba uzungumze na mimi. Natamani kusikia sauti yako hata kidogo. Baba. Baba.